Harmonize ameachia wimbo yuko na Bob Shmurda pamoja na BN from Kenya, inaitwa I Made It. Wakati I Made It naisikiliza naanza, actually niishe kuisikia nyuma, nikasikia kiverse fulani kama nikasikia melody fulani kama ile ngoma ya Leave Me Alone ambayo yuko na Abby Chams, kama zikafanana, nikaona kafanya remix au baadaye nikaona okay, ni tofauti. Hongera sana Harmonize, kiukweli. Shout sana my brother. Unajua niwaambieni kitu kimoja, even hata kwenye maisha, mtu mwenye malengo makubwa, mtu mwenye target kubwa, unamuona passion, unaona upambanaji wake. Men, jamaa ameshajiita jeshi la mtu mmoja. Kiukweli ameprove vitu vingi sana Harmonize. Tutazunguka, tutafanya nini? Nimeona Baba Levo anaanza kwa, oh, msanii aliyoshirikishwa na Harmonize nini? Bro, unaweza wewe? Bro, unaweza kwenda kufanya naye collab? Even akina Wizkid walianza hivi. Walianza na wasanii sio wenyewe, Wizkid kafanya collab na msanii gani wa Marekani? Sio nini man, ndio ukuaji. Leo akina Wizkid wakifanya collab na kina Drake akina nani utashangaa. Walianza hivi hivi. Wasanii wote wakubwa walianza hivi hivi. Wewe unamuona msanii mkubwa Bob Shmurda bro. Nenda Marekani, nani hamjui huyo msanii? Wewe mwenyewe unamjua. Tusianze ku criticize vitu vya ajabu. Niamini mimi, Harmonize kwenye huu muziki atakuja kufanya vitu vikubwa sana ule mshikaji. Kwanza angalia passion yake ya upambanaji. Afu mwamba na unajua maneno anaumba eh? Jamaa yeye anakuambia mimi nataka kitu fulani. Na ukikaa muda fulani kweli unaona jamaa anakaribia kweli. Jamaa alishajiitaga Konde Boy number 1. Baadaye watu wanamtukana mitandaoni. Leo hii tunazungumza nini? Tunazungumza msanii ambayo kafanya vizuri 2023, msanii bora wa mwaka 2023. Ndio tunamzungumzia hapa. Kwa sababu gani? Amefanya kazi kweli kweli. Tuwasapoti wasanii wetu wafike. Harmonize jambo alilolifanya, kwanza kufanya kazi na Bob Shmurda, msanii mkubwa. Najua alikuwa jela mshikaji. Aliwekwa ndani, alikuwa jela. Mambo ya Marekani, Marekani I think unajua. Sipo hapa kwa ajili ya kuzungumza sababu aliyomsababisha awekwe ndani. No, no, no. Mimi nipo hapa kuzungumzia msanii wetu ambayo kafanya jambo kubwa. Leo ukitaja wasanii watatu, wanne, watano ambao wamefanya kazi na wasanii wa Marekani, huwezi kuacha kumtaja Harmonize. Nani? Utamtaja AY, Ali Kiba kafanya, R. Kelly, bro, Biggie kafanya na Neo, kafanya na Rick Ross, kafanya na Omarion, kafanya na Morgan Heritage. Biggie ndo kafanya collab nyingi sana zaidi. Harmonize, Rayvanny kafanya na Maluma. Who next? Nani mwingine anafuata? Hakuna. Kama unayo nikumbushe wewe hapo. Kwa hiyo tusianze kwa criticize, oh, kafanya wimbo na nani huyu? Bro, hawa wasanii hawa wanakuwa wakubwa sana. Kuna msanii mkubwa sana Tanzania aliombwa collab na msanii fulani wa Nigeria. Msanii wa Nigeria akamdm msanii wa Tanzania mkubwa, akamwambia bro, nataka naomba collab na wewe nikuweke kwenye album yangu. Jamaa hiyo DM akaipuuzia. Baada ya mwaka miaka miwili, jamaa yuko top. Yuko top. Anafanya mpaka show O2 Arena. Jamaa akamfuata na yeye akawa na kazi zake, akamdm pale, yo bro, tufanye hili jambo na nini. Jamaa naye kamute. Hajamjibu. Unanielewa eh? Kwa hiyo wasanii kama hawa tusiwabeze sana. Tusiwa criticize. Bob Shmurda bro ni msanii mkubwa. Labda wewe ndio humjui. Wewe kwa sababu labda hufuatilii hawa watu ndio humjui. Lakini Bob Shmurda watu wote wanamjua wanaofuatilia muziki. Na Bien vipi? Kwa hiyo kwanza tusizungumze hivyo, tuzungumze kafanya collab na watu gani? Umchukue Bob Shmurda umweke, ukamchukua na Bien ukamweka na wewe kwenye collab moja. Sio jambo rahisi bro. Sio jambo rahisi the way unavyofikiria wewe. Alafu hiyo nyimbo imeimbwa Kiingereza yote. Kaimba Kiingereza yote. Labda Bob Shmurda pia aipige, afanyie promo kule Marekani. Bro, yuko mbali sasa hivi. Tunazungumza tu kwa sababu tu tuna uwezo wa kuzungumza mitandaoni, kumponda mtu. Lakini Bob Shmurda akiivalia njuga hii ngoma, huyu jamaa hatupo naye. Niamini mimi. Na unajua nyimbo kuwa kubwa ni promo tu. Afanyie promo, sharo sana kwa Harmonize. Kiukweli unatuonyesha na unatuprove namna gani wewe unataka kweli kuipeleka Bongo Flava kimataifa. Hapa kaanza na Bob Shmurda. Marekani kuna wasanii wangapi? Bob Shmurda anajuana na wasanii wangapi Marekani? Leo Bob Shmurda amwambie Bo, na kuunganishia collab na Chris Brown. Mwenzenu huyu.
Bro, na kuunganishia collab na Nicki Minaj na Justin Bieber na Drake. Mwenzako huyu sio mwenzako. Na kuunganishia collab na Lil Baby, Da Baby, Lil Durk. Mwenzako huyu sio mwenzako tena. Kwa hiyo unapokuwa unamcriticize msanii wa nchi yako ambaye anapambana kuipeleka Bongo Flava nje, wewe tunaanza kukujaji una matatizo sehemu gani? Sometimes tunaweza tukachukia jambo, lakini usichukie ikawa too much hivi. Msanii kutoka taifa lako ambalo akipeleka Bongo Flava ikawa kubwa, huenda kwenye familia yako akaja kutokea msanii anaimba, mtoto wako akaja kuwa msanii. Milango ambayo imefunguliwa na wasanii hao, mtoto wako atakuja kufaidi. Leo hii tunajivunia Bongo Flava ni kubwa, lakini kuna watu walipambana kipindi cha nyuma, kuna watu walitoka jasho, kuna watu walitembea mguu kwa mguu wanakatisha mitaa kutafuta studio, kuna watu walitoka jasho bro. Leo Bongo Flava tunajivunia. Why? Kuna watu walijisacrifice kwenye mziki. Leo hii ili tutoboe tuende kushindana na wapopo wa Nigeria, wa Marekani, lazima baadhi ya watu wajisacrifice, baadhi ya watu wajitolee muhanga, baadhi ya watu wasiangalie tu kwanza maslahi, waangalie kwanza uwekezaji. Hawa watu wao ndio wamekosekana kwenye tasnia yetu. Na ndio maana leo tukiona msanii anapambana, tunamkatisha tamaa, tunamuua. Bro, hii ni hatua kubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava na mziki wa Harmonize. Bob Shmurda kukaa kwenye ngoma ya Harmonize ni hatua kubwa sana. Hawa wasanii wanahitaji support. Baba Levo ni mtu mzima sana. Unatakiwa wasupport wadogo zako wakati na Harmonize hawa. Wasapoti, hao ndio wanaanza bro. Watakuja kukuprove vitu vingi sana. Mimi nasemaga, nawaambiaga watu iko. Hawa kina Harmonize ndio kwanza wanaanza. Watakuja kukuprove pakubwa, utakuja kulia. Harmonize ndio kwenye muziki anaanza. Licha ya kuwa na album 4, lakini ndio anaanza. Yaani Harmonize ndio kaanza. Sasa hivi ndio yuko kwenye prime yake. Sasa hivi ndio yuko kwenye ubora wake. Leo hii kutaja wasanii ambao ukiacha magiant, ma legend hao. Leo ukitaja wasanii ambao wana promises, wanaahidika kutupeleka kimataifa, utamtaja Harmonize bro. Harmonize yuko pale, lazima umtaje. Yes, utataja huyu mshikaji, kiukweli kuna vitu tunaviona mbeleni. Jamaa atafika mbali, jamaa atatupeleka mbali sana. Umeelewa? Kwa hiyo shout sana kwa Harmonize, ngoma ni kubwa, kwanza imeshirikisha wasanii wakubwa. Bob Shmurda viewers wake wewe huwezi kumpata. Ana ngoma ambaye ina viewers milioni 800. Milioni 800 ambayo ukikusanya wasanii wa Tanzania wote sidhani kama wanafikisha nyimbo zao zote. Huyo msanii unaosema wewe msanii mdogo ana ngoma ina viewers milioni 800. Unanielewa ndugu yangu? Nani ambao utaenda kumwaminisha huyu ni msanii mdogo? Hajui lolote. Nani atakuelewa? Hakuna bro. Bob Shmurda ni msanii mkubwa sana. Labda wewe ndio umjui. Yaani mimi ndo nimeshangaa msanii anasema hamjui Bob Shmurda. Mimi nikajiuliza jamani, huyu ni msanii wa hapa Tanzania? No way. No way ukawa msanii wa Tanzania umjui Bob Shmurda na unafanya muziki. Kwa hiyo kiukweli lazima tujaribu namna ya kuappreciate vitu ambavyo wasanii wenzetu wanavifanya kiukweli. Shout out sana kwa Harmonize, shout out sana na timu yako nzima kwa ajili ya kutengeneza hii ngoma. Mimi naamini itakuwa ni hit na itatufungulia milango Bongo Flava na itakufungulia wewe milango zaidi kimataifa. Bana, hizo ilikuwa ni stories za Recap na Mando. Leo mimi ni Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu Samiri. Tuko naye kwa ajili ya kukuletea mambo kadhaa ya kiburudani. Kwa hiyo tukutane next time kwenye Recap na Mando.